Bora maeneo mengi muhimu. Unajua football ni game of moments. Ukiokotwa au ukikamatwa katika maeneo muhimu ni rahisi kufungwa. Yanga amekuwa bora sana kwenye mchezo wa leo kwa sababu kubwa mbili. Kwanza ni aina ya wachezaji waliokuwa nao. Usiangalie kikosi kinachoanza mara kwa mara, lakini angalia level ya wachezaji wa Yanga ilikuwa nao. Hakuna utofauti mkubwa sana. Ukimwangalia Lassine Koma, quality alikuwa nayo hajaachwa mbali na Duke Abuya. Ukija kuangalia labda Damaro, hajawaacha mbali wanaotokea bench. Maana yake Yanga ina wachezaji wengi wenye uwiano wa viwango vinavyofanana. Sasa inapotokea game nyingi zinachezwa, lazima mwalimu awe na kikosi cha kwanza, lakini lazima wawepo wachezaji wengine. Ndio maana timu inaweza kuwa na wachezaji 25 mpaka 30. Sasa Yanga wana wachezaji wengi wazuri ambao hawapati nafasi ya kucheza sana ile game time, lakini ni wazuri. Hata ukiwapanga wakacheze labda na timu yoyote ya championship ya ligi kuu, wanaweza wakascore wakashinda. Lakini jambo la pili, nafikiri mwalimu Pedro Gonçalves alikuwa na mbinu sahihi kulinganisha na Mbwana Makata. Ameonyesha kwamba yeye ni mwalimu mkubwa, ana wachezaji wakubwa, na Yanga wamewakumbusha Polisi Tanzania kwamba wao ni machampions mara nyingi zaidi wa kombe ligi kuu ya NBC, lakini pia ni timu ambayo kabla ya mchezo huu ilikuwa haijapoteza mchezo wowote katika michezo 25 waliocheza ya kombe la shirikisho, unbeaten 25. Kwa hiyo wakaifanya mechi iwe rahisi, na ndio maana leo umeona Yanga amecheza high line. Kuna nyakati unamuona Kibwana mpaka anakosa goli. Wewe lini mara ya mwisho kwenye mechi haswa Kibwana ukamuona yupo kwenye sita? Haiwezekani. Kuna wakati unaona Baka amekwenda kwa attack kupitia kushoto kama winga. Wachezaji wote walikuwa wanacheza comfortable, wanacheza wengi, na mara nyingi ambazo Polisi walijaribu kuattack kwa kushitukiza ilikuwa almanusura wakamata Yanga. Walikuwa wanapoteza tu makini mwishoni. Kwa hiyo walicheza comfortable, wanajua huu ni mpinzani tunayemweza. Wamescore magoli 7, ni mengi, of course ni mengi sana, na Polisi wameruhusu magoli mengi, lakini sishangai kwa sababu last time 2024 kwenye hatua kama ya 32 bora ya kombe la shirikisho walikula gongo 5 bila. Leo wamefungwa 7-1. Kwa hiyo wameongeza mawili na wamefunga angalau moja.
Baraka, hat-trick ya Depu yawezekana inatokana na uwepesi ambao pengine umejaribu kuuona kwenye huo mchezo.
Yeah. My brother, hakuna mchezo rahisi kwenye football. Wewe umecheza football na kufahamu vizuri. Nikuulize swali. NBC Premier League mechi nyingi zimechezwa mpaka sasa hivi, kuna hat-trick ngapi? Unaona unavyoitafuta?
Baraka, katika ardhi yetu ya Tanzania Haya, sawa.
Eh? Sijamaliza kujibu swali. Maana yake ni kwamba Depu kufunga hat-trick si kwamba ni mchezo rahisi, ni mchezo mgumu, ndio maana Yanga hajashinda 20. Umeona? Na yeye kakoswa, sina yeye karuhusu bao. Maana yake wale pia ni wanaume wanacheza mpira, wako 22, mnacheza mnapambana. Na wamekosa nafasi, wamegongesha mwamba, maana yake ni mechi ngumu. Kuna watu wamecheza na timu pengine ambazo si bora kuliko Polisi Tanzania na hawakufikisha hata magoli 5. Kuna watu wametolewa na TMA inacheza championship, sio? Prisons, Tanzania Prisons ikatolewa na timu Mtibwa akatolewa. Kwa hakuna mechi rahisi, mechi zote ni ngumu. Kwa hiyo Depu anahitaji sifa kwa sababu hata hao magoli hakufunga akiwa amekaa kwenye kigoda. Katafuta nafasi, kwani goli utafunga bila kutafuta nafasi? Maana yake kukaa kwenye nafasi, kuanticipate mshambuliaji ataweka wapi cross au mpira utatoka wapi, hii yote ni ubora. Na hajafunga kwenye Polisi Tanzania tu, hata kwenye mechi ambazo watu wanahisi ni ngumu amefunga. Kafunga Champions League, so ni mchezaji mzuri ambaye amesha prove kwamba ni bora. Kwa hiyo goli tatu alizofunga yeye kwa maana ya hat-trick anastahili pongezi na hastahili kuzungumzwa kama amefunga au rais Polisi. Hapana, hapana, hapana.
Hiyo pongezi, Sauti ya Radi unaizungumzia pia inahusiana na ile goli la pili
Ambalo
ambalo amefunga Depu, nalo linahusika kwenye kupongezwa. Hicho kichwa kinamaanisha nini?
Sasa mimi nafikiri kazi yangu mimi kubwa si kupongeza wachezaji la kwanza, lakini kazi yangu kubwa ni kusifu pale wanapofanya vizuri. Mimi ni mtangazaji wa mpira wa miguu, so nasifu kitu bora ninacho kiona. Leo hii nikikwambia Depu ni mshambuliaji mzuri, Na mimi nikakutangazia top striker, bonge la mshambuliaji.